Sherekea Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
It is indeed the day the Lord has made.
Hakika hii ndiyo siku Bwana ameiandaa.
I purpose together with my house
Na kusudia pamoja na nyumba yangu
to rejoice and to be glad.
kufurahia na kusherekea.
I don't care what the enemy says.
Sijali kila adui anachosema.
I am concerned of one thing.
Nimeshawishika na jambo moja,
As long as it is still written in the Word of God,
ili mradi tu imeandikwa katika neno la Mungu,
God shall supply the grace,
Mungu atanitwalia neema
and I will surely rejoice.
na kwa hakika nitafurahia. Hapana, hapana, hapana.
I know it is difficult for you to accept
Najua ni ngumu kwako wewe kukubali, kwa sababu huenda wewe ni mgonjwa, huenda umechelewa katika ndoa, huduma haiendi poa,
because you could be sick. You are late in marriage. Ministry is not doing well. Your gifts are not yielding fruit.
vipaji vyako havitoi matunda.
Listen to me.
Lakini nisikize,
As long as it is still written in the Word of God, God shall supply the grace.
ili mradi tu imeandikwa, Mungu atakutwalia neema.
I therefore make this serious announcement.
Hivyo nafanya tangazo hili maalumu.
It is indeed the evening the Lord has made.
Hakika ni jioni njema Bwana ameitengeza.
Receive the joy of the Lord.
Pokea furaha ya Bwana.
Receive the joy of the Lord.
Pokea furaha ya Bwana.
Receive the joy of the Lord.
Pokea furaha ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Servants of the Lord, God bless you.
Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki.
You have relieved me.
Hakika mmenipumzisha.
May God relieve you.
Wacha Mungu awapumzishe.
Somebody has not heard me.
Mtu hajanisikia.
You have relieved me.
Mmenipumzisha.
May the Lord relieve you.
Wacha Bwana awapumzishe.
You have relieved me.
Mmenipumzisha.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
The Bible says, every spirit.
Biblia inasema, pima kila roho.
I've tested the spirit.
Nimepima hizi roho.
The spirit is humble.
Roho ni unyenyekevu.
It is available.
Inapatikana.
It is committed.
Ya kujitoa.
It has a teachable spirit.
Ina roho ya kufundishika.
And as a result of that, I want to declare you, transformers within transforming grace,
Na kutokana na hiyo, nataka kutangaza wabadilishaji chini ya transforming grace Hawajasikia.
they have not heard. I want to declare you into the blessing of the Lord as far as the promise of God for our ministry in 2025
Nataka kuwatangazeni katika baraka za Bwana, ili mradi tu ahadi za Mungu kama huduma yetu mwaka 2025 inahusika,
concerned, the Lord has spoken to me.
Bwana ameninenea.
Tell the believers, 2025 it is a year of relief.
Ambia waaminio mwaka 2025 ni mwaka wa mapumziko, Mwaka wa mapumziko.
A year of relief. May God relieve you.
Wacha Bwana wapumzishe.
May God relieve you.
Wacha Bwana wapumzishe.
I am not going to preach.
Sitaenda kuhubiri, naenda kuwaombeeni.
I'm going to pray for you. Servants of God have preached.
Watumishi wa Mungu wamehubiri.
I encourage you to move close.
Na waomba msongee karibu, songea karibu, ili kwamba tuhubiri, ili kwamba samahani tuombe.
Move close so that we can preach. I mean, so that we can pray. Move close.
Karibia karibu, Karibia karibu.
Move close. Yesu shakhabanga ifarasi ta.
Yesu hatafutangi farasi,
Shakhaba lishene ta.
Watafuti chura,
Raha zulia.
Hatafuti tumbili, Watafuti tumbili.
Shakhaba lishene ta. Shetsira ikwena ta.
Hajakuja kutafuta mamba,
Ke ikwena kangora.
Hakuna mamba inapotea, Hainihusu,
Ya mama ihusu. Ke ikwena kangora.
Hainihusu.
Shetsira ukhaba ing'ombe ta.
Hajakuja kutafuta ng'ombe,
Shetsira ukhaba ipunda.
Hajakuja kutafuta punda.
Listen to me.
Nisikize sasa.
The Acts of the Apostles chapter 9 introduces me to a certain donkey, a certain donkey,
Matendo ya Mitume sura ya 9 inanitambulisha kwa mtu fulani, kwa punda fulani, punda fulani
a certain donkey whose name was Saul.
ambaye jina lake aliitwa Sauli.
Saulo yali punda.
Sauli alikuwa punda.
Listen to me.
Nisikize.
The Bible says he was from a royal family.
Biblia inasema alikuwa anatoka katika familia ya kifalme.
Ipunda ilano mulisia. Sauli yali ekulu khwilira
Sauli alikuwa amepewa jina
ya kuka wa kukanyine
ya babu ya babu yake
owali mfalme wokhuranga wa Israeli
ambaye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, Aliitwa Saulo.
yalangwa Saulo. Kho yali omundu wokhwikomba khukhwo.
Hapo alikuwa ni Ni mtu wa kuheshimika.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini siyamenyanga obulamu bufwanana nende lira lye tawe.
Lakini hakuishi vile jina lake linakaa.
Neshichira nalangwa ipunda.
Na kwa sababu anaitwa punda.
Yani olangungwa Saulo.
Yaani unaitwa Sauli.
Nobulamu bwomenyanga bukhurumushirwa obubi.
Lakini maisha unayoishi ni ya kutumika vibaya.
Indakano ibolanga, he studied law.
Maandiko yanasema akasoma sheria.
Alikuwa amesomea Torati.
Alikuwa amesomea Torati.
He had the content of the scriptures,
Alikuwa na maandiko vizuri,
but he never lived a life worth it.
lakini hakuishi maisha yanayostahili.
He was a donkey.
Alikuwa punda.
Mundu siyambulira ta.
Mtu hajanisikia.
Indakano ibolanga, hallelujah, right from the onset of time, he was raised by the priests and by the teachers of the law as a terrorist of the Christians.
Maandiko yanasema, haleluya, tangia tukuzaliwa alilelewa na makuhani na walimu wa sheria kama gaidi wa Wakristo.
Ask your neighbor, neighbor, what is your pastor teaching you?
Asikie jirani, jirani, mchungaji wako anakufundisha nini?
Saulo yali ipunda shichira ali nelira likhongo, nomundu wasoma, lakini obulamu bwamenyanga bukhwira bakristo, bukhubiya obulamu bw'abaana babene.
Sauli alikuwa punda kwa sababu alikuwa na jina kubwa, ni mtu amesoma, lakini maisha anaishi ni ya kuua Wakristo na kuharibu maisha ya wenyewe.
Ipunda iminanga olangungwa Baraka, lakini obulakho isikuli ya maana ta, obula isupermarket, sofanana nende lira lyo ta.
Punda inamaanisha unaitwa Baraka, lakini hakuna shule ya maana, hakuna duka kubwa, haufanani na jina lako, unaitwa Baraka
Olangungwa Baraka n'abaana bo banywetsanga malwa.
na watoto wako wanalewa.
Tonight, in the name of Jesus, we are calling back Saul to order.
Leo katika jina la Yesu tunaita Sauli katika mpangilio.
Saul must come back to order.
Sauli lazima arudi katika mpangilio.
Listen to me.
Nisikize, Biblia inasema alilelewa na walimu wa sheria na makuhani pale hekaluni, na jukumu kubwa
The Bible says he was raised by the teachers of the law, by the priests in the temple, with a major responsibility being to kill Christians.
kuua Wakristo.
He could go receive letters from the teachers of the law who were pastors, go and kill Christians.
Angeenda apokee barua kutoka kwa walimu wa sheria ambao walikuwa wachungaji, aende na kuwa wachungaji wa Kristo.
He grew up knowing the only way to serve God is when you kill Christians.
Alikuwa akijua njia pekee ya kumtumikia Mungu ni wakati unaua Wakristo.
Rebakho washo, pastor wakhwechesinga shina?
Jiuliza jirani, mchungaji wako anakufunza nini?
Endolanga abandu, andolanga abandu bapasta wabo abalokanga bapara balerungwa
Naona watu, wanaona watu wachungaji wao wanaroga, wanafikiria kwamba watalipwa.
olipunda.
Wewe ni punda.
Mama sie waesibwa mafura mbulisyo bulayi.
Mungu wangu, ulipewa mafuta. Nisikize vizuri, mafuta
Amafura kakhoyere khurumukha nende kuhani,
inapaswa kutumika na kuhani, ni silaha ya kuhani, sio silaha yenu.
isilaha ya kuhani shiri silaha iyo tawe. Esie sikhoyere khubakha mafura,
Mimi ndio napaswa kukupaka mafuta.
mukambi wokhweresya mafura yakhubola otushenje mufirindwa fya bandu,
Mchungaji aliyekupea mafuta na kwambia uende katika makaburi ya watu, huku wanapaka kwa mikono ukisalimia watu,
obashenje obashenje khumikhono khoshesia bandu.
hata unapaka kwa mikono ndio salimia watu.
Mukambi uyo nowakhwechesya obulosi,
Huyo mchungaji ndiye alikufunza uchawi.
ewe oli omulosi kenye khwira isaidi.
Wewe ni mchawi, inafaa nikuue saa hii, kwa sababu Yesu anasema sitakuacha uishi.
Nga Yesu abolanga shindalakhulekha omenye tawe. Oli omulosi kalusia mafura khubwa.
Wewe ni mchawi, rudisha matope kwa madhabahu.
Oli punda oundi ayebwa isabuni babeshenje indangwi natsia khukhalaka bandu amakhola
Wewe ni punda. Mwingine akapewa sabuni, hakuwa anapaka kule sehemu za na anaanza kukata zile kamba, wala kupindaka watu.
abashenje ano nabukana nabasatsa babandu.
Akikutana na wanaume wa watu, wewe ni punda.
Oli punda. Yesu akhulanga, Yesu aliacha inawe itsa Yesu akhaba punda ya baraka.
Yesu anakuita, Yesu anaanza nawe. So Yesu anakutafuta, punda ya baraka.
Mama sie, mama sie, oli punda.
Mungu wangu, Mungu wangu, wewe ni punda.
Indakano ibola nyanga lundi ipunda ino ilangwa Sauli nili khuluchendo lwokhutsia khundalangwa Damascus,
Maandiko yanasema siku nyingine hii punda inaitwa Sauli, ikiwa katika safari, ikienda mahali inaitwa Dameski, inaenda kuwa Wakristo.
nitsia khwira abakristo. Abakristo shibali bamanyire ta.
Wakristo wako wanajua.
That's why I looked at this book and I don't call it the Acts of the Apostles.
Hii ndio sababu naandika, naangalia maandiko Na siiti Matendo ya Mitume, naita matendo ya Mungu.
I call it the Acts of God. Somebody desire within your heart that you may meet an act of God this year before it ends.
Msitamani moyoni mwako ya kwamba ukakutana na matendo ya Mungu mwaka huu kabla uishe.
Hallelujah.
Haleluya!
Nyanga lundi nali khuchuluchendo yokhutsia khukhola kayali yamanya naparotsa khurumushira Nyasaye natsitsanga Damascus.
Siku moja akiwa safarini, akienda kufanya ile anajua, akifikiria akitumikia Mungu, akienda Dameski, maandiko yanasema
Indakano ibola, the Lord stopped him.
Bwana akamkomesha.
The Lord must stop something.
Bwana lazima akomeshe mtu, lazima ikome.
It must stop. It is not in vain that we are here.
Si bure tuko hapa, kitu lazima kikome kwa moto na nguvu.
Something has to stop. By fire, by force. Listen to me.
Nisikize,
The apostles were not told.
mitume hawakuambiwa, walikuwa wakishughulika na kuhubiri.
They were busy preaching. My brother, continue preaching.
Ndugu yangu, endelea kuhubiri, endelea kuimba.
Continue singing. When we serve God, God services us.
Tunapomtumikia Mungu, Mungu anatuhudumia.
Some of the things He reveals to us, some of the things He doesn't tell us.
Baada ya mambo anatufunulia, baadhi ya mambo hatuambii.
He didn't have to tell Peter that Saul is on the way.
Alipana Petero, lakini Sauli ako njiani.
He didn't have to tell Matthew.
Haikumpasa ampatie Mathayo, haikumpasa ambie Yohana.
He didn't have to tell John. They were busy with the business of God.
Walikuwa wanaendelea na biashara ya Mungu,
God was busy with his business.
lakini Mungu alikuwa anashughulika na kazi yake.
When you serve God, God shall service you.
Unapomtumikia Mungu, Mungu atakuhudumia.
Baraka, when you serve God, God shall elevate you.
Baraka, mnapomtumikia Mungu, Mungu atawainua.
When you serve God, God shall glorify you.
Unapomtumikia Mungu, Mungu atakutukuza.
How I wish this becomes the year when
Laiti gani naomba hii ifanyike mwaka wakati,
Lola
angalia,
batsiani benda ipunda
walienda kutafuta punda,
niitsanile shoti
inakuja ikiwa punda
urumushirungovi mwana wanje chonya
huwa inatumika vibaya, mwanangu, inachoka.
chonyaho chonyaho liyaho.
Toka, toka mahali pale upo.
Everybody standing on their shoes
Kila mtu akiwa amesimama kwa miguu yake ili kwamba tuombe.
so that we can pray. He was on the way.
Alikuwa njiani, alikuwa amethibitishwa.
He had been certified. Listen to me.
Nisikize,
He was the only boy.
alikuwa tu ni kijana wa pekee, alikuwa ni mtoto wa pekee
He was the only child who was allowed to witness
ambaye aliruhusiwa kushuhudia
and to participate by throwing the stone upon Stephen when Stephen was being stoned to death.
na kuhusika kwa kurusha mawe kwa Stefano wakati Stefano alipokuwa akipigwa mawe afe.
Why did they allow him as the only child?
Kwa nini walimruhusu kama mtoto wa pekee?
Because baseba no bamanya
Kwa sababu hao wazee walijua
mukamba shibala bao tawe.
kesho hawatakuwepo,
They are likely to be catching up with the time.
wanaweza kuwa wanakaribia kuaga, wanahitaji mtu
They need someone who can continue their evil.
ambaye anaweza endeleza uovu wao.
That's why they involved him.
Hiyo ndio sababu walimhusisha.
Nomulola nomwana, lakini omwoyo kuli mushirifu she
Ukimwangalia ni mtoto, lakini moyo ambao uko katika kifua chake ni ule umekomaa,
nokwayikhomako. Ni mawe.
ni mawe.
Nomulola nomwana, lakini shachinjire mushirifu abana bandi babula shichira findu feyekesibungwa.
Ukimtazama ni mtoto, lakini kile anabeba kifuani watoto wengine hawana, kwa sababu yale mama anafunzwa.
I am sorry bamama nde bababa babaraka.
Samahani sana wazee na wamama wa Baraka,
Niwinjira mumbarasi omu,
ukiingilia pale manyumbani, ukiingia katika hizi magorofa,
winjira mutsimbarasi etsi, mama atsitsanga khu YouTube nara video tsa DJ Afro
mama anaingia YouTube na anaweka video za DJ Afro, anaweka ile mix imechanganywa na anaacha watoto wakitazama.
akase mix nalekha abana bene bawochanga atsia marikiti
Anaenda marikiti,
alachera jioni.
atarudi jioni.
The only mentor
Ile tu mwalimu wa pekee
that has been left for the children is Pastor DJ Afro.
ambaye ameachwa kwa watoto ni mchungaji DJ Afro.
Lola kalukha jioni na mtazamaji nekhakukunjira ingume khakukoboshera khakunyeka khakhutimula khakhutira olupanga shichira newalera
Ukirudi jioni, tazamaji, na kana kukunjia ngumi, kana kurudishia, na kana kutukana, na kana kutegemea, kana kushikia panga, kwa sababu ni wewe ulilea
ipunda nochelera obulayi
punda. Ukirejea vizuri na inakuwa vizuri,
nikhula obulayi Mama sie
Mungu wangu,
abaoni bwabonyene
Maoni wabonyene, abaoni wabonyene, wenjire mwikulu.
abaoni bwabonyene abana
walidhania
things will be as usual,
mambo yangeendelea kawaida.
only to realize there are times when God gets tired
Kitambo tu kutambua kuna wakati ambapo Mungu anachoka na analeta ndani
and he brings in a window change.
mambo hubadilika.
The Lord stopped him.
Bwana alimkomesha.
His agenda was to consume the Christians,
Ajenda yake ilikuwa ni kuwamaliza Wakristo,
was to kill the church of Jesus Christ.
ilikuwa ni kuua kanisa la Kristo Yesu.
His agenda
Ni mtu wa mataifa, ni mtu wa ajenda yake
was to fulfill the desires of his fathers in the Lord.
ilikuwa ni kutimiliza mapenzi ya baba yake wa sheria.
Let me tell you, brethren, the fathers of this nation, they are losing relevance.
Wacha niwaambie ni wandugu, wa baba wa nchi hii wanapoteza umuhimu, wanapoteza umaana,
They are losing relevance. They are losing relevance.
wanapoteza umaana.
But don't worry, since you can't correct them.
Lakini msijali, kwa sababu huwezi warekebisha.
Jesus tells Peter, Peter, this one, it's not flesh and blood that has revealed it to you.
Yesu anamwambia Petero, Petero, hii sio mwili na damu ambayo imekutambulishia,
It is the Spirit of my Father in heaven.
ni Roho wa Baba yangu mbinguni.
And on this revelation, I am planting my church, and the gates of hell shall not prevail.
Na kwa ufunuo ninapanda kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatatawala.
Bapapa beli kanisa mtaifa lino
Wachungaji ama wazazi wa kanisa taifa humu,
ne bala esi abana lukala tawe. Haso kwira marebo. Kwira marebo. If the fathers of the gospel in the land of Kenya,
ikiwa wa baba wa injili katika nchi ya Kenya, wala ambao tulikuwa tunatamani watu,
the ones we admired as at 10, if they will not come back to the blueprint,
wasiporudi katika misingi yake, msijali.
do not worry. God has somebody in the kitchen.
Mungu ana mtu kule jikoni.
This generation, you might see it as a boda boda, but that boda boda glass, it is a kitchen.
Hiki kizazi naweza ona kama bodaboda, lakini hiyo bodaboda ni jikoni, ni jikoni
It is a kitchen where God is preparing somebody yet to represent Nairobi County.
ambapo Mungu anaandaa mtu ambaye atawakilisha Nairobi.
You might think it is a normal baraka, but God is raising a national figure.
Unaweza fikiria ni baraka ya kawaida, lakini Mungu anainua baraka ya mataifa.
You might think it is still with the Kiuna.
Unaweza fikiria bado iko na Kiuna, utafikiria bado iko na Muiru,
You might think it is still with Muiru. You might think it is still with Joyce Meyer.
fikiria bado iko na Joyce Meyer,
When the Lord is talking of Wycliffe Jackson,
lakini Bwana anazungumzia Wycliffe Jackson.
somebody is in the kitchen.
Mtu ako jikoni.
Listen to me, my brethren.
Nisikizeni ndugu zanguni,
We used to talk of Shari Martin, Rafiki Pesa.
tulikuwa tunazungumzia Sarimati, Rafiki Pesa,
We used to talk of, what's that? Samuel Pingo.
tulikuwa tunazungumzia Samuel Pingo, Mlembe Libukana, tulikuwa tunazungumzia Sarake, tulikuwa tunazungumzia wa Ibrahim Osborne, tulikuwa tunazungumzia
Mlembe Libukana. We used to talk of Sarakei. We used to talk of Ibrahim Osborne. We used to talk of my Bishop Masai.
askofu wangu Almasai.
But nobody may be interested
Na kuna mtu anaweza kuwa ameshughulika,
because everything happens with time.
kwa sababu kila kitu kinatendeka kwa wakati.
Help me preach your neighbor.
Nisaidieni kuhubiria jirani.
I beseech thee, my neighbor.
Ninawasihi,
I beseech thee, my neighbor.
nawasihi jirani zangu katika jina la Yesu, fanya kwa wakati wako, fanya kazi kwa wakati wako.
In the name of Jesus, operate in your time. Operate in your time. God is careful enough to bless you.
Bwana umakinifu kukubariki.
Operate in your gifts.
Fanya kazi katika vipaji vyako, usijali.
Do not worry. He is the Lord who magnifieth the steps of the feet of the righteous.
Yeye ni Bwana ambaye anafanya sura hatua za miguu ya wenye haki.
You might call it a boda boda, But day by day, you will confess, surely this was the doing of God.
Unaweza ita Boda boda. Lakini siku baada ya siku utakiri, hakika hii ilikuwa matendo ya Mungu na ni ya ajabu katika macho yangu.
And it is marvelous in my eyes. Walk in your time.
Kwa wakati wako.
Mwana wanje chonya huo.
Mtoto wangu choka.
Chonya huo.
Choka.
Chonya huo.
Choka.
Amua khuba ipunda ya uhane.
Amua kukua punda tofauti.
Ipunda ilafwala ingubo ifunikha imbarasia.
Punda anaweza vaa nguo akafunika uchi.
Mwana wanje chonya.
Mwanangu saa zingine choka.
Chonya huo.
Choka kidogo.
Zakayo alabulukhunina omusala.
Zakayo hangepanda mti.
Yesu shiyakhemere ta.
Yesu angesimama.
Bukula hatua.
Chukua hatua.
Yali nabirire khu Bartimayo.
Alikuwa amempita Bartimayo akiwa anaenda
Natsire. Kholu kurebana.
kukiuliza,
Obuyoka buno nobweshi?
je, ni nini hiyo?
Ababululangano ni bangu.
Ni wale wananguruma hawa?
Nyasaye alahana omundu.
Yesu.
Nyasaye yetsa khuhana omundu.
Yesu atapenda.
Oula khubolera ubiranga.
Nani atakwambia anapita?
Nyasaye alahana omundu.
Yesu atapeana mtu ambaye atakwambia yule anapita.
Oula khubolera ubiranga. Ne Nyasaye nahana omundu.
Na Yesu akipeana mtu akimwambia Bartimayo, Yesu mwana wa Daudi ambaye anapita, akisema tafadhali, nasikia tu mwanaume, huwa nasikia tu mwanaume, siwezi tazama, lakini ile nasikia, huwa nasikia imeponya.
Nabolera Bartimayo. Yesu mwana wa Daudi. Obiranga. Nabola mane. Embuliranga tsa imboko ino. Embuliranga imboko ino. Shenyala khulola ta. Lakini kembuliranga kayere. Kembuliranga kanyala khukhonya. Yesu omwana wa Daudi.
Yesu mwana wa Daudi, usinipite.
Sholambira tawe. Yesu nakalukha.
Yesu akarejea.
Shibawulira ta.
Watu hawasikii.
Alindanga obukula hatua.
Huwa anangoja uchukue hatua, anangoja uchukue hatua.
Alinda obukula hatua. Khwali ne mama undi.
Kulikuwa na mama mwingine
Yalitsingi mu period ya buli nyanga.
alikuwa anatokwa na damu kila wakati.
Abakambi bamubolera shaletsa mukanisa ta.
Wachungaji walimwambia hatakuja kanisani kwa sababu ananuka,
Shichira yapurukha. Abo balobi. Abo balobi. Kwa sababu amenajisika.
Kwa sababu amenajisika.
Niwanyolekhananga nochenda nende omundu wimpyeyo.
Na ungepatikana na mtu aina hiyo,
Khandi wesi bakhura mukilasi yeneyo.
Na wewe wanakuweka kiwango kimoja naye.
Niwanyolekhana niwatesha omukhasi wimpyeyo.
Ukipatikana umeoa mke wa aina hiyo, Na pia wewe wanakudharau.
Ne khandi wesi bakhuleka. Khulwesho omunyakhano kukwe kwali kwekala milyango eminji.
Hivyo siku ile mateso yake Ilikuwa imefunga milango mingi.
Siyakhateshere ta.
Hangeweza kuoleka.
Siyakhekhale nabandu ta.
Hangekaa na watu.
Siyakhatsire mukanisa ta.
Hangeenda kanisani.
Shichira yali yapurukha.
Kwa sababu alikuwa ametokwa na damu.
Olundi nachonya.
Akafika mahali akachoka.
Esaya ipunda ichonye khwano.
Tafadhali naomba punda achoke hapa.
Nachonya.
Akachoka.
Nabola lero mbole.
Nakasema sasa hapana.
Kangora.
Hapana.
Enzia shikhwipata. Lipata sende sharabakambi.
Mimi pata na mchungaji.
Siendonganga omunyu. Lero mwenya mubole.
Nikitaka mseme.
Weche khukhwikala marwi.
Hakuna mtu afungue masikio ili punda ipate uponyaji.
Kho ipunda inyole obuwonia. Nabola lero mwenya mubole.
Akisema nataka mseme.
Esenzia.
Mimi ndaenda.
Nimwenya bachafu cheni sawa.
Mkitaka niwachafue sawa, lakini nitaenda.
Lakini nzia. Narula mumbarasia.
Akatoka kule akaamini moyoni,
Nasubira mwoyo. Nindakhatira khukhwichemo.
nitaguza tu upinde.
Mama sie.
Mungu wangu, upinde wa nguo ya Yesu, upinde wa Yesu
Lichemo lya Yesu. Lichemo lya Yesu. Lyaula bakukayo. Lichemo lya Yesu.
upinde wa Yesu
Lyaula bakukayo. Lyaula misango.
ikatoa laana.
Mama sie.
O Mungu wangu,
Lichemo.
upindo, acha vazi, ilikuwa ni upinde.
Lekha ingubo. Lichemo. Omundu okhatira khukhwichemo baye.
Nani ataguza upinde?
Tira khukhwichemo.
Upinde.
Omundu ashiri khuteshana nolobere khutsa khutira lichemo.
Mtu ambaye hajaoa
Sikata baye.
Lichemo.
Guza upinde.
Nabola nzia khutira lichemo.
Akasema naenda guza upinde.
Mwenye munonde.
Ukitaka unifuate,
Mwenye munonde, munifukuze.
munifukuze, lakini mimi nitaenda.
Lakini ese nzia. Layatsia.
Akaenda.
Nelichamisia omwoyo kwa Nyasaye.
Na ikafurahisha moyo wa Mungu.
Yesu namukoboshera.
Yesu akamrejesha.
Lekha emalisie.
Wacha nitamatishe.
Khwali nende mama undi.
Kulikuwa na mama mwingine.
Yali omusambale. Yali mama omusoti. Yali mama omuheyi.
Alikuwa msherati.
That's that one now. Yali mama omusampale.
Alikuwa mama msherati.
Olundi niyekhala nende Yesu khushisima sha Yakobo.
Na siku nyingine akaketi na Yesu kwa kisima cha Yakobo, akiwaza
Napara abukane nende misiani cha Baraka.
amekutana na wanaume wa baraka,
Napara abukane nende omusoti washie.
akifikiria amekutana na msherati mwenzake.
Shamanyire abukane nende daktari wetsipunda.
Hakujua amekutana na daktari wa punda.
Uno shali omusatsa wa kawaida tawe.
Hakuwa mwanaume wa kawaida.
Uno ni daktari wetsipunda.
Huyu daktari wa punda huwa anakutafuta wewe.
Akhabanga iwe. Mama shiamanya ta.
Mama hakujua.
Khwabolere koloba.
Tulisema jana,
Omundu yemberano mbu nimedungwa shindano.
mtu aliimba hapa, nimedungwa sindano, na nikawaambia ukweli,
Nebabolera obulayi. Ondibulwa khuli nende tsisindano.
mahali nimezaliwa kuna sindano tofauti tofauti ambayo watu wanadungwa.
Katsa tsiaukhane. Abandu batsomungwa. Khuli nende yokhwitakho.
Kuna ile ya tako, unadungwa ukiwa mgonjwa, ukiwa hospitalini, na kuna sindano ingine ukifa kama hujaoa, wanakudunga kwa mkundu, wanakudunga kwa mkundu.
Eyo tsomungwa nolwala. Noli musibitali. Khuli nende isindano yindi. Nofwa noshili khutesha. Khutsomaga mumutwi. Khutsoma mumutwi. Uno ni Yesu.
Huyu ni Yesu,
Isindano ya toto.
sindano ya kweli.
Shatsoma khwitakho ta.
Huwa adungi kwenye tako, huwa adungi kwenye mkono, huwa adungi kwenye mkundu, huwa adungi pale, anadunga moyoni.
Shatsoma khushiaba ta. Shatsoma mumukute ta. Shatsoma musibiri ta. Atsoma mumwoyo. Daktari wetsipunda.
Daktari wa punda.
Mama uno naparanga abukana nende omusampale.
Mama akiwazia amekutana na msherati, akatoka hapo akiwa amebeba ukweli, akaenda vijijini kule ndani, akaambia wanawake, tafadhali Mungu wangu, njoo muone, nimekutana na mwanaume, mwanaume wa wanaume, daktari wa punda
Yarula yao. Nachinjira obuloli. Natsia mushijiji. Eshibange Butere. Nabolera Batere, mama sie. Mama sie. Itse mulolekhwo. Embukane nende omusatsa. Omusatsa wabasatsa. Daktari wetsipunda. Owoniye omwoyo kwanje.
ambaye ameponya moyo wangu.
Chende khutsie khunywa amatsi.
Njoo twende tunywe maji.
Celebrate the Lord.
Sherekea Bwana.
Khochonyerashi?
Unachoka na nini?
Shochonyeranishi?
Huwa unachekea nini?
Wiyonokosie. Onyala khwiyonokosia. Orio muno.
Asante.
Orio muno.
Asante.
Nyasaye akhusundusiekho.
Mungu akushangaze.
Orio.
Asante.
Orio muno.
Asante sana.
Emiana chefu chilano tsa.
Watoto wetu wako tu hapa.
Chamenya tsa chanywa.
Wanakaa tu wanakunywa.
Abandu khuli obulayi.
Watu tuko sawa.
Bandu khufwala obulayi.
Watu tunavaa vizuri.
Nachinywa malwa.
Na wanakunywa pombe.
Oli punda.
Wewe ni punda.
Abandu khutesha bakhasi barembo.
Watu tunaoa wake warembo.
Khutesha bakhasi bamakana.
Tunaoa wake wa ajabu.
Nachiteshe mishiare.
Nao wanaoa wazee.
Oli punda.
Wewe ni punda.
Yesu akhukhabanga.
Yesu anakuita.
Bless the Lord, my soul,
Bariki Bwana nafsi yangu na chochote kilicho ndani yangu.
and all that is within me. Bless his holy name.
Bariki jina lake takatifu.
Let me finish on this.
Wacha nitamatishe kwa hii.
On 31st, the day after tomorrow, that is Tuesday, we shall be crossing over.
Tarehe 31, siku baada ya kesho, hiyo itakuwa Jumanne, tutakuwa tunavuka mwaka.
Okhubirako, tsipunda tsilabololwa.
Nakwambia punda zitafunguliwa.
Tsipunda tsitsa khubololwa.
Punda zitafunguliwa.
Enchakire nende khukhubolera, Nyasaye shakhabakho litsia molu ta.
Nilianza kwa kusema
Nyasaye shiyetsere khukhaba ing'ombe ta.
Mungu hajakuja kutafuta ng'ombe, amekuja kutafuta punda.
Yetsere khukhaba ipunda. And you qualify to be that.
Na unahitimisha kufika hii.
He can relieve you.
Anaweza kukupumzisha.
He can attract some sense again.
Anaweza kuvutia mawazo Tena katika mwito wako.
in your calling. Anaweza vutia umaana in your calling, in your area of placement, in your health.
Anaweza vutia umaana katika mwito wako, katika mahali pako pa kazi, katika afya yako.
He can attract some relevance in your gifts.
Anaweza vutia umaana katika vipaji vyako.
He can attract some relevance in your marriage.
Anaweza vutia umaana katika ndoa yako.
He can shape your life.
Anaweza tengeneza maisha yako.
He can shape the nature of the work you do.
Anaweza tengeneza asili ya kazi unayoitenda.
He is the one that teaches us how to make profit.
Ni yeye yule ambaye anatufunza jinsi ya kufanya faida.
Embrace him today.
Mkumbatie leo.
You are there, you have listened to the man of God.
Uko pale umesikiza watumishi wa Mungu na umesikiza hili neno ambayo ni roho na kweli,
And you have listened to this word, which is spirit and life. And you desire in your heart that you want to give your life to Jesus, so that you may also walk in this transformation.
na unatamani moyoni mwako ya kwamba unataka kupeana maisha yako kwa Yesu ili kwamba ukatembea katika hii mageuzi.
I open the door for you.
Nafungua lango kwako
While everybody is closing his eyes, please come to my feet.
wakati kila mtu anafunga macho yake. Tafadhali njoo kwa miguu yangu, njoo mahali nilipo,
Come to where I'm standing, that I can speak life upon you.
ili kwamba nikanene uzima kwako.
Listen to me.
Nisikize mtu,
Bakhusayirepo, wachenderepo, wesinjire nesabuni, wachendere netsichumbi tsinyinji, waesibwa mafura nende abakambi tambaya,
wamekuombea sana, umetembea sana, umeoga na sabuni, umetembea na chumvi nyingi, wengine wamekuvaa vitambaa,
lakini shololakho butofauti tawe.
lakini hauoni tofauti.
Nochama itsotire khulichemo lino,
Njoo tu ushike katika upinde.
itsa Yesu akhulanganga akalukhasi khubulamu bwo.
Njoo, Yesu anakuita, abadilishe maisha yako.
Sholahenda tawe, sholahenda tawe, sholahenda tawe.
Hautaendelea, usijali, usijali, usiwe na uoga.
Usikuwe na uoga. Let me repeat it again.
Sasa nirudie, natoka katika familia tajiri, watu ambao wamesoma, jamii ya maprofesa, lakini kuna kitu kilitendeka.
I come from a rich family, people who are learned, a family of professors. But there is something that happened. They never host wives.
Hawakuishi na wake,
They never host wives.
hawakai na wake, wanaoa, wanazaa,
They marry, they give birth, they send their women away, they stay there raising their own children with their degrees.
wanafukuza wanawake, wanaishi pale wakilea watoto wao na msaada zao.
One day, I did some shopping and I went to the house of an old lady within our village.
Siku moja nilifanya vitu na nikaenda katika nyumba ya mzee fulani katika kijiji chetu, nikamuuliza kuhusu babu yangu ambaye sikumuona, na kaniambia babu yako alimbaka mzee,
I inquired of her about my guka, who I never saw. And she told me, your guka raped an old lady while she was coming from the marketplace in the evening.
alikuwa akitoka sokoni jioni,
And when he noticed that she has known him,
na alipotambua amemjua akachukua kisu na akaongeza kule chini ili kuficha ushahidi.
he took the knife and added down there in order to hide the evidence. This woman died.
Huyu mwanamke akafa, lakini kabla afe akamwambia babu yangu, hii ndiyo imekuja
But before she died, she told my kuka, this is what you have come to look from an old woman like me.
kutafuta kwa mzee kama mimi, utaishi kuiona, lakini utaishi kuiona.
You will live to see it, but you will never host it. From that day, we are community administrators.
Tangia wakati huo sisi ni wasimamizi wa kanisa, lakini hatukai na wake.
We never host wives. We marry, they die maturely.
Tunaoa wanakufa mapema,
We marry, they give birth to children, they go away.
tunaoa wanazaa watoto na wanaondoka.
Somebody is a director, but the marriage is broken by a from two girl.
Mtu ni afisa mkuu, lakini ndoa imevunjika na msichana wa kidato cha pili.
Listen to me, brethren.
Nisikize wa ndugu, laana
Curses are not respecter of persons.
haiheshimu watu.
I am a professor, but I was cursed.
Mimi ni profesa, lakini nililaaniwa.
Mama sie, ongela khushenwa, ongela khushenwa.
Mungu wangu, unaweza laaniwa, unaweza laaniwa.
Umenya Nairobi miaka chino.
Unaishi tu Nairobi miaka yote,
Shibula khoshoretsa musako ta.
hakuna kitu unawekeza kwa sacco, hakuna kitu unawekeza kwa bank.
Shibula khoshoretsa mbanki ta. Kandi wesolia urumakane moni shingana olufwa lwomufutu.
Hata wewe unakula, umekauka uso kama njugu mawe.
Abandu balangungwa bawonibwe.
Watu wanaitwa waponywe, wache Yesu waponye, lakini wewe umekauka tu uso na unaishi kwa nyumba ya wenyewe, nyumba ya mabati,
Yes, betse Yesu abakhonye. Na owandakanye moni. Niwamenya munzu yabene. Inzu ya mabati. Ofwana omufuko kwoluchina.
unakaa mfuko ya tinga
Nende tsipati tsiloji tsewebayo khandi.
na uko pale ukicheza kule.
Yesu akhukhonye.
Njoo Yesu akuponye.
Khumenya obulamu bweshinini tawe.
Wacha kuishi maisha ya kivuli.
God is willing.
Mungu ana uhiari.
My brother, he says, is there anyone
Ndugu yangu, anasema, je, kuna mtu yeyote bado amesalia katika nyumba ya Yonathani?
still left in the house of Jonathan? Papa wa Jonathan yali adui wanje,
Babake Yonathani alikuwa adui, alikuwa adui yangu.
adui yangu. Ah, shimumburata, shimumburata.
Hamjanisikia? Hamjanisikia?
Papa wo yali anchukia, papa wo yali yenya okhunzira, lakini fise fyobukosia fyakhola.
Baba yako alikuwa ananichukia. Baba yako alitaka kuniua. Lakini wakati wa neema imewadia.
Lano Nyasaye arebana, kata kakhabanga mwalimu anchukia, kata kakhabanga mwalimu enya okhunzira, khwakhabakho nende yesi yesi owakhaba natonyerekho munzu ya Yonathani emumanyikho eshibera?
Na sasa Mungu anauliza, hata kama mlikuwa mnanichukia, hata kama mlitaka kuniua, je, kutakuwa na yeyote ambaye amebaki katika nyumba ya Yonathani nimuonyeshe rehema?
Father, I thank you in the name of Jesus.
Baba, nakushukuru katika jina la Yesu.
You are the author of life.
Wewe ndiye unayetoa maisha.
You created life before you created the light.
Uliumba maisha kabla uumbe mwanga.
Rabababosekete. Oh my goodness.
Mungu wangu.
Isaiah 45.
Isaya 45,
And I will give you the treasures of darkness
na nitakupea hazina zilizofichwa
and the riches in secret places.
na utajiri uliofichika.
Not for your sake.
Kobo
You do not deserve it.
Haustahili,
You do not look like it.
haukai kama hiyo,
You are not equivalent, nearing or same to it.
hautoshani nayo, haukaribii tu.
But look here, because you have believed,
Lakini tazama hapa, kwa sababu umeamini, siku ya leo
tonight I will give you the treasures of darkness and riches in sacred places, so that you may know I am the Lord your God that has called you by your name.
nitakupa hazina za gizani na utajiri uliofichika, ili kwamba ukajue mimi ni Bwana Mungu wako, ya kwamba nikuita kwa jina lako.
Somebody must have heard me.
Mtu lazima anisikie.
My father taught me science.
Baba yangu alinifunza kitu na akaniambia giza haina maana, imetokana ya kutokuwepo kwa giza.
He told me darkness does not have a meaning. It is as a result of the absence of light. It cannot be measured.
Haiwezi pimwa,
It does not have speed.
haina ule mwendo wa kasi, haina ile kupimwa,
It does not have wattage. It doesn't have electrical value.
haina ile ya kusonga.
The Lord is saying, I do not need light to create.
Bwana anasema sihitaji mwanga kuumba.
I already saw in darkness before I said, let there be light.
Niliona gizani kabla niseme wacha kuwe na nuru.
He is saying, I am bringing to your ministry something I created in darkness.
Anasema nilete katika huduma yako kitu nilichokiumba katika giza.
Rabababoseke. The Bible tells me when he created Adam, he noticed he was lonely.
Biblia inaniambia alipomuumba Adamu akatambua alikuwa katika upweke.
God went back to the place in the darkness.
Mungu akarudi katika giza,
He caused him to sleep.
msababisha lale.
And while he was asleep, from his side, he pulled out something which he never described to Adam himself.
Akiwa amelala upande wa ubavu wake akaondoa kitu ambacho hakuelezea kwa Adamu mwenyewe.
Adam looked at it.
Adamu akaitazama akasema,
He said, bone of my bone, flesh of my flesh, the Lord has satisfied my heart.
mifupa ya mifupa yangu, nyama ya nyama yangu, Bwana ameshibisha moyo wangu.
Tonight, oh God, I command order in this life.
Siku ya leo Mungu wangu, naamuru mpangilio katika maisha haya,
The methodology is with you.
ya kwamba njia iko nawe,
It doesn't matter how it will begin.
haijalishi vile itaanza.
Let the world witness.
Wacha dunia ishuhudie.
Now I can look at this and believe together with the servant of.
Sasa naweza tazama hii.
Thank you, Lord.
Asante Bwana,
Thank you, Father.
asante Baba.
Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, wayarungalikozi kumsalaba. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, wayarungalikozi kumsalaba. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, achile.
Was paid.
Ililipwa, ililipwa,
It was paid. It was paid.
ililipwa
For you to get a meaning in life.
kwako wewe upate maana maishani.
It was solved.
Ilipata suluhu.
My goodness.
Mungu wangu, ilikuwa ya aibu,
It was shameful, but it pleased the heart of the Father
lakini ilipendeza moyo wa Baba
that it happens so
ya kwamba ifanyike hivyo
upon his son Jesus, so that it may be well with you.
juu ya mwana wake Yesu, ili kwamba iwe sawa nawe.
Father God, upon the face of this life, I write the language of mercy.
Baba Mungu, juu ya maisha ya mtu huyu naandika lugha ya rehema,
I write the language of mercy.
naandika lugha ya rehema
Upon this face of this life,
juu ya chombo hichi duniani humu.
I write mercy.
Naandika rehema, pokea rehema, pokea rehema.
Receive mercy. Receive mercy. May the Lord do unto you what he does unto men whom he shows mercy.
Wacha Bwana kutendee kile anachotendea wanadamu ambaye anaonyesha rehema.
God bless you.
Mungu akubariki.
Pastor Felix, take the contacts.
Mchungaji Felix, chukua namba ya simu, tutafuatilia.
We will follow up on them. Look at what the Lord is doing.
Tazama kile Bwana anatenda.
Yesu anipenda,
Yeah, do it, my brother.
anipenda.
Do it, do it, do it.
Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda.
Yes. Somebody
Kalipa deni msalabani. Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda. Kalipa deni msalabani. Yesu anipenda, Yesu anipenda.
It was the most beautiful exchange
Ilikuwa ni ile mabadilishano ya kupendeza
that took place at the old wretched cross of Calvary,
ambayo ilitendeka pale katika msalaba wa Kalvari,
when Jesus took it upon himself
wakati Yesu alichukua juu yake
so that it can be well with you.
ili kwamba iwe sawa nawe.
You didn't look like it.
Haukukaa kama hiyo, haukustahili,
You didn't deserve it. Your money was not equivalent, was not sent to it.
pesa zako hazikutoshana nayo, haikuwa sawa nayo, lakini alisema
But he said, I will do it in spite of.
nitafanya hata kama,
I will do it in spite of.
nitaifanya hata kama, nitaifanya hata kama.
I will do it in spite of. You don't look like it.
Haukai kama hiyo.
He comes at Lazarus' funeral
Anakuja kwa mazishi ya Lazaro na anasema, Baba, najua kila mara huwa unanisikia, na hata sasa hivi unanisikia,
and he says, Father, I know you always hear me, and that even now you are hearing me. But so that they may believe that you and I are one,
ili kwamba wakaamini, ili kwamba wewe nami ni moja, watendee.
do it unto them. Look at what the Lord is doing.
Tazama kile Bwana anakitenda, usizuiliwe, unaweza kuja tu.
Do not be limited. You can come over. Jesus is saying, I am doing it in spite of.
Yesu anasema ninafanya hata kama.
Yesu
Yes, sir.
nasi damu
It's the Spirit of the Lord leadeth you.
Ile roho ya Mungu atawaongoza.
John 6:63 says,
Yohana 6:63.
this word that I speak to you,
Hili neno linalowanenea
it is spirit and it is life.
ni roho na ni uzima.
Pastors, lay your hands upon them
Wachungaji wawekelee mikono na amuru uzima tena, amuru uzima tena, amuru uzima.
and command life again. Command life again. Command life. Correct the foundations.
Rekebisha misingi,
Shape what has to be shaped.
tengeneza kile kinapaswa kutengezwa, tengeza kile ambacho kinapaswa kurekebishwa.
Correct what has to be corrected. Pastor Felix, I'm looking for you.
Mchungaji Felix nakutafuta, njoo tafadhali.
Come over, please. Lay your hand upon this young lady.
Wawekelee mikono juu ya binti hawa, wape uzima, wape uzima katika jina la Yesu.
Give her life. Give her life. In the name of Jesus. Fanis, lay your hands upon this daughter.
Kwani umwekelee mikono huyu binti, amuru uzima,
Command life. For the word that I'm speaking to you,
kwa maana ile neno linalowanenea ni roho.
it is spirit. Just shameful.
Hii ni aibu, inakaa chafu, lakini wacha ikajulikane ya kwamba leo
It looks dirty. But let it be known that today the heavens were pleased by somebody
mbingu zilipendezwa na mtu juu ya uso wa dunia, na ilikuwa wewe.
upon the face of the earth, and it was you. Shalom.
Amani.
God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
God bless you. Somebody, you need the mercy of God.
Mtu unahitaji rehema za Mungu.
Do not be limited.
Usizuiliwe, usizuiliwe.
Do not be limited. This is not common.
Hii si ya kawaida.
Pastor, take the conduct.
Mchungaji, chukua namba zao za simu.
Do not take it a common activity.
Usichukue jambo la kawaida.
Acts chapter 9.
Matendo ya Mitume sura ya 9.
While Saul was busy on the way to Damascus
Wakati Sauli alikuwa ameshughulika akielekea Dameski, akienda kuua Kristo,
to go Christian killing, nobody told Peter
hakuna mtu alimwambia Petero
an enemy is on the way.
adui yuko njiani.
Most of the things that we are praying against, they are things that have already been revealed to us.
Baadhi ya mambo ambayo tunaomba kinyume ni mambo ambayo yameshafunuliwa kwetu, lakini Wakristo lazima mjue,
But Christians, you have to learn, much of the enemies that are fighting us,
baada ya maadui wanaotupiga
they are still hidden behind the walls.
bado wamefichwa nyuma ya ukuta.
You are praying against what you don't know.
Unaomba dhidi ya kile usichokijua.
The best deliverance you need
Ukombozi wa bora uliohitaji
is when you stay at the place of worship.
ni wakati unakaa mahali pa ibada.
Come back home.
Njoo nyumbani.
My brother, lower that key by 2 semitones, by 1 tone, I mean.
Ndugu yangu, punguza kidogo.
Again, I said by a tone. Yes, that's you. My brother,
Ndugu yangu,
you must bring it well.
lazima uilete vizuri.
Jereranga.
Ninarudi.
Owokhufwa khona nikho. Temaho, temaho. Yes, sir. Father Lord, they have believed you.
Baba Mungu, wamekuamini, tafadhali pendezwa, pendezwa tu.
Please be pleased. Be pleased. Let it be remembered that today someone was on the cold.
Wacha ikakumbukwe ya kwamba leo kuna mtu aliitwa,
Someone was on the cold.
mtu alikuwa kwa punda,
Mtu alisimama kwa baridi.
mtu alisimama kwa baridi, mtu alisimama kwa baridi
Someone was on the cold, calling upon your name.
akishikilia jina lako.
If there will ever come a time
Ikiwa kutafika
when the enemy shall happen to come in like a flood,
wakati adui ataingia ndani kama dhoruba,
then let the heavens be reminded,
wacha mbingu zikakumbushwe,
this soul served you,
hii nafsi ilikutumikia,
because you are a God who remembers.
kwa sababu wewe ni Mungu unayekumbuka.
You are a God who remembers.
Wewe ni Mungu unayekumbuka.
You are a God who remembers.
Wewe ni Mungu unayekumbuka.
The Bible has told me, you have written our names upon the palm of our hand,
Biblia imeniambia umeandika majina yetu viganjani vya mikono yako,
that You may remember us.
Ili kwamba ukatukumbuke.
Not that you are forgetful.
Si kwamba wewe ni msahaulifu.
Somebody is not hearing me.
Mtu hajasikia.
Somebody is not hearing me.
Mtu hajanisikia.
Yaho mwikulu shiliho sitausho
Amani ya Bwana iwe nanyi.
As you go out throughout this week,
Mnapoendelea na juma hili,
may the spirit of excellence follow you.
Wacha roho ya utimilifu iwafuate.
May you become the head, not the tail.
Wacha mkafanyike vichwa Na sio mikia.
May you advance above.
Wacha mkaendelee.
May you operate in standards.
Wacha mkafanyike katika viwango kwa ajili ya utukufu na heshima La jina la Bwana.
For the glory and honor of the name of the Lord. Because this very grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit shall be with us now and forevermore.
Kwa sababu hii neema